Kwa majina ya kiserikali naitwa Juma Nasibu Hassani.
Yasiyo ya serikali
Una majina yasiyo ya kiserikali?
La kiasili.
ambayo ni
Kama jina la asili naitwa Sheikh Juma.
Karibu.
Mimi lalamiko langu kubwa, japokuwa wenzangu jaribu kutokeza dokeza hapa, kero yangu kubwa ni maji. Maji Tanangozi hii tunatumia maji yaliyokingwa na gridi ya umeme nani katika gravity kule. Hayatumii water pump machine wala hayatumii umeme. Sasa huko nyuma kulikuwa na vituo vya bomba ya maji katika nyumba binafsi na nyumba na vituo vya nani vya vituo vya jumuiya. Sasa ilipofika mwaka jana tukaambiwa tuandike barua kuomba maji ya kuingiza ndani ya nyumba zetu. Mimi mmoja wapo na wengine waliandika hizo barua. Majibu yaliyokuja tulikubaliwa kuingiza yale maji ndani ya nyumba zetu, lakini masharti tulikuwa tumepewa, kila mmoja anayeingiza maji anatakiwa afanye nini? Anunue mita yeye mwenyewe binafsi, anunue mita yake. Tukaona kwa sababu tuna shida ya maji na serikali imesema kwamba kumsaidia mama kutoa mzigo kutoka kupata maji umbali mrefu, basi tukaona mimi nisogeze yale maji. Lakini baada ya kusogeza yale maji, nimeingiza maji mwezi Juni mwaka jana, mwaka 2019. Sasa bili inayekuja ya maji nimeingiza mwezi wa 12, mwezi wa 6, ilipofika mwezi Januari nikaletewa bili ya shilingi 19,000. Haya, tarehe 30 Disemba nikaletewa bili ya shilingi 45,000. Na risiti ninazo hizi hapa. Sasa nikasema utaratibu huu
Sasa shida nini? Kwa mfano kama mwezi huu umetumia kidogo, mwezi ujao wamekuja wageni, mmeoga, mmefanya nini? Kwamba bili ulitaka ije ile ile au?
Pale nyumbani niko mimi na mke wangu tuko wawili pale ndani, hakuna matumizi mengine yote makubwa zaidi ya hayo.
Matumizi yako ni uniti ngapi?
Haya, ulitoa taarifa kwa watu wa maji.
Nimetoa taarifa tukaambiwa kwamba andikeni barua iende Kalenga kwenye jumuiya ya watumiaji maji. Sasa mimi barua hii basi sijaandika, niliposikia mkuu wa mkoa unakuja leo, nikaona kero yangu nije niitoe hapa.
Hapo kuna mambo mawili. Inawezekana matumizi yenu yalikuwa makubwa kipindi hicho, au bomba kuna mahala linavuja. Sawa, pale kwenu kuna mahala pana vuja. Mmeingiza maji mpaka kwenye vyoo.
Hakuna maji kwenye vyoo, ni bomba tu ambayo iko pale uwanjani.
Sasa lazima pale mtaalamu wa maji aje akague.
Na ndio hao wanayekuja kusoma pale mita, na ni mtaalamu wetu wa maji tunaye hapa, na ndio tulilalamikia kwamba
Mtaalamu wa maji wa hapa yupo? Yuko wapi?
Msomaji mita,
Msomaji wa mita au jumuiya ya maji wako wapi? Hebu uje utusaidie. Hilo wala alimhitaji mkuu wa mkoa, ni jambo la kitaalamu. Tena kuna mita. Mama, hebu niambie.
Asante, asante mkuu wa mkoa. Kwa majina naitwa Emelita Ibrahim Singaile, ni meneja wa watumiaji maji Tanangozi Kalenga. Kwa tatizo la mita, nafikiri labda aichunguze vizuri, kwa sababu hapo awali walioingiza mwanzo ilikuwa hawafungiwi mita, lakini hivi sasa kulingana na gharama za uendeshaji za mradi na kukusanya mapato kiurahisi, tunataka kila anayeingiza maji na vituo binafsi na vituo vya jumuiya tufunge mita. Kwa hiyo kwa anayeomba sasa tunasema lazima uwe na mita.
Sasa yeye shida yake moja.
bili kubwa
Bili inaonekana anaiona kama imepanda. Sasa nyinyi mlitakiwa mwende mkakague kama kuna sehemu panavujisha, kama kuna sehemu pana shida, panasababisha maji yaende mengi. Kwa sababu imetoka 19,000 hadi
45,000
45.
Hilo mkuu wa mkoa nimelipokea, tutaenda kuchunguza kwa sababu ilishatokea kwa mama mmoja, tukaenda kufanya uchunguzi, uniti moja ina pipa 5 na yeye tutaenda kupima kama yeye mwenyewe hajasahau maji yaendelee kumwagika au matumizi yake.
Nendeni mkafuatilie.
Asante.
na bomba liko nje, bomba liko nje
Sawa eh?
liko ndani nani katika nyumba ya uani.
Ya nyumba. Sije kawa usiku anakuja.
usiku hamna anayetoka.
Hamna usiku, mbona ingekuwa imetapakaa ndani ya vyumba vyote.
Oh, hamna anayetoka,
Au wewe ukienda kazini bi mkubwa anauza maji.
Mimi sina kazi, nimeshastaafu sasa hivi niko nyumbani tu pale nimekaa.
Haya, basi nenda mkafuatilie, lazima kutakuwa kuna shida mahala fulani. Mzee watakuja lini mama? Lini?
Hata kesho, hata kesho.
Ni wapi mzee unakaa?
Hapa jirani na zahanati.
unapajua.
Pia ni bwana miti, pengine anamwagilia miti.
Kesho anakuja.
Na mimi yako nyumbani tu.
Kama hamna panapo, sikilizeni jamani. Kama hamna panapovuja, Kama hamna panapovuja, mita nzima bili ni halali.
Na maji saa ingine yanavuja
Yaani mita haidanganyi.
maji.
Mita ikidanganya mbovu. Kama mita nzima hapavuji popote, ngoma itakuwa kwako. Na sisi tunachoweza kujaribu, tunaweza kuifunga ile mita usipate maji, ukawa unapata kwa jirani, alafu tuangalie mwisho wa mwezi italeta bili. Lazima na sisi tu tunatumia maji vizuri. Ninyi kina mama mnajua unaweza kupiga ndoo moja saa 2, baada ya muda kidogo ukajimwagia, baada ya saa ngapi? Kwa baridi ya Iringa hapana. Kina mama oye. Haya mzee, asante bwana. Atakuja kutazama aone shida ni nini. Karibu, chap chap.